On your page, or you can delete the video and return to your page.
Hello.
We recommend saving the post on your page. That way, if anyone missed the live while it was happening live, that they can go back and watch it later and catch up on anything that they might have missed.
Hey, hello.
If you want to delete your post though, you can hit this delete video button and it will show up on your page.
Hello, fellow Kenyans. It's Ndichu the Activist, and
For this example, I'm going to hit post so we can see what it looks like.
today I'm going to talk about.
So I'm going to select that. One. So it'll
Hey, hello, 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 fellow Kenyans. I'm Ndichu the Activist, and today I'm going to talk about politics kidogo, and I'm going live on Instagram and Facebook, so bear with me. So today I'm going to talk about politics kidogo, and today's topic is Wakenya tulikosea wapi? Because at first I'm going to congratulate Tanzania for 60 years of independence. Na nilifurahia sana. I was nilifurahia sana to see Tanzania growing. I saw their growing economy, and also what made me happy is their what made me happy about Tanzania is they like embracing youths in politics, financially, in sport. But Kenya tulikosea wapi? Kenya tulikosea wapi? Because when you come to Kenya, no politician support a youth. And Wakenya tulikosea wapi? Because kitu kinanishangazanga na Kenya ni shida ya Kenya, inakuanga lazima you vote for family fulani, and that inafanyanga inaniumanga sana, cause si hii Kenya ni ya kila mtu, si lazima ati familia fulani irule Kenya, unajua. And we should vote for change. It's high time to vote, we vote for change, because Wakenya tumefinyiliwa kutosha na it's high time. So I'm going to talk about politics kidogo. I'm going to talk because I'm also a political analyst. And as I said last time, nilisema hivi, Raila can't be president at first. Why? We look at history. History yenyewe inasemanga, his father, starting with his father, did not become a president of Kenya. And I was in Kasarani on Friday, on I think Friday, jana, I was in Kasarani na niliona, I saw everything what kenye kiliendelea Kasarani, na niliona it was good. It was a very good event, but I didn't see Oka leaders in that event. What I understood is that Oka, Mount Kenya wazes, they're not ready to support Raila in any way. They're not ready for Raila presidency. And my advice goes to Raila Odinga. You need to know this, Raila Odinga, that this Wazes doesn't want to support you. So what are you going to do? Why can't you go and start a movement or an alliance with DP? Because those Kikuyu men, they use the tactic that it's called divide and rule method. As for now, they are not ready to release the presidency seat to someone else.
They want to sit that power, waibie Wakenya hadi siku yenye wataamka. And because youth wamelala sana. Unajua youth wamelala sana na sifurahi kuona venye youth wamelala. Youth wamelala sana na sifurahi. At first, those presidential candidates kuanzia Raila, Ruto, Alfred Mutua, Kitui, sijui nani. What are the your dream or your agendas to the youth? Because mimi sijasikia mtu yoyote akisema we will do this to youth, we will do this to youth. But on Friday, so Mama Ida akisema he will embrace companies that will elect youths and importing. We stop importing product from abroad and we start producing product from Kenya. That was a very good manifestation, and I really like Madam Ida. So I'm not advocating for Raila. Madeni, wheelbarrow. We don't want wheelbarrow. We want jobs. Makazi kwanza. And yes, we want jobs. We don't want wheelbarrows ati kulipiwa madeni CRB. CRB na tunajua hatuwezi toka hadi tulipe deni. So mambo ya kusema CRB nini nini. Yes. Na nimefurahia sana. I enjoyed the meeting. It was very good. But Raila should ask himself, why did Mudavadi and Kalonzo didn't attend the event on Friday? Anafaa jiulize hivyo. Now last time I told him that you can't pick this seat. You can't pick this seat kama you can't pick this seat kama una support ya wazee wa OKA. Secondly, they are not ready to give you the seat. So what you need is to support one of your allies for presidency. That's the easiest way you can pick that seat. Or you make up an alliance with DP Ruto so as to beat the deep state. I don't know if you can support Ruto for presidency or he support you for presidency. So it's up to you, because they're not ready to leave that seat. So it's either muamke, yes, and lazima manifest. Youth tunataka makazi bana hii. Tumeacha crime, tunataka makazi. That's the only manifest that I want, eh? So Wakenya tulikosea wapi? Because hao watu tumewachagua miaka ngapi? Miaka kama 30 hivi na hatujaiona changes. It's high time wacha kusema familia fulani ndio inafaa i rule Kenya. Everyone can rule Kenya because Kenya is for 45 million people. Na I don't expect that next time bado mseme. Na I really saw on Friday, I really saw Wakenya, they worship politicians. In Kasarani, I was in Kasarani and I saw like those people worship those people, those leaders. It's like they are God. Wamesahau Kenya ni ya 45 million, wamesahau. Wanaona huo leader ni kama ni Mungu. Unajua? Wakenya, Kenyan youth wamelala. Like really, I really enjoyed to see Tanzania. They support their youth so much that in every sector, being an ambassador, being an MP, being a being a minister. They support youth so much. But hapa Kenya, kujipenda, kujifanya venye Kenya ni yenyu. Na Kenya ni ya 45 million people. Tusahau hivyo. So it's high time tuamke. It's high time tujiulize, tukichagua huyu leader anatuletea nini? Shida yenye iko Kenya kubwa, yenye hata haileti maendeleo Kenya, is one, corruption. Because hii serikali ya Uhuru kila mtu ni mwizi, na it's like they're working together, from MPs to senators, from senators to MPs, from MPs to ministers. Hakuna mtu mzuri kwa watu wote. Na as I said, nilisema the only legacy that the President Uhuru Kenyatta can bring in this country, because hana kitu ya kuleta kwa meza. The only legacy that Uhuru President can bring in this country is only reshuffling judiciary and reshuffling the ministers. No other legacy than the president can bring in this nation. Yeah, Uhuru Kenyatta doesn't have any legacy to leave in this country. So it's high time Wakenya muamke. Hii Kenya anyone can rule. Hakuna mambo kusema ati yeye familia fulani ndio inafaa rule, ati Raila family ndio inafaa rule. Au hata hakuna changes wameleta. Kazi yao ni kuongeza utajiri yao. Kazi yao ni kulinda mali yao. Kazi yao ni kubomolea watu manyumba haraka. Kazi yao ni kugrab mashamba. Kazi yao ni kuiba mali ya umma na hakuna mali na wanapelekwa. So it's high time Kenyans we woke up. Tujiulize, tukichagua huyu kiongozi ataleta nini? Ataleta maendeleo gani kwa youth? Tukichagua huyu kiongozi ataleta maendeleo gani kwa watoto wetu? Tukichagua kiongozi ataleta makazi? Na sijui kama mnanielewa. And yes, and tunafaa tujiulize, because tunafaa tujiulize hivi, because mimi nashangaa, mimi hushangaa sana na Wakenya. Kwa sababu Wakenya ni watu kusahau haraka sana. Hizo skando zote tumesikia, hakuna mtu ashaishikwa. Hizo skando zote tumesikia, bado watu wako free, no one is brought to book. Unajua? Now I want to tell these forces, from sijui EACC, from sijui DCI, from sijui Police Ward Department, the more you tolerate these leaders kuiba mali ya umma, the more nyinyi wenyewe mnateseka, mshahara zenyu zinakatwa, the more watoto wenyu ama your cousins and shoshos and your parents pale ocha. This goes to all the forces. Yeah? This goes to all the forces. Mnafaa mjiulize, because hao watu bado wanaongeza mali zao, wanaongeza mali zao. So mnafaa mjiulize hivi, venye wameiba na wanakata mishahara, kazi yenu ni depression. Mliona wale vijana waliandikwa juzi. I don't know if I have the video to play here. Majangili ndio wanaandikwa GSU, Red Beret. Hey! I don't know if hata kama wamefika, because wamefika hata form 4, because venye walibehave hata. Did you see even Tanzania how they behaved? Did you see how Tanzania behaved in their Independence Day? Lakini hapa Kenya porojo. Our forces kazi yao ni kelele mingi. So we should stop embracing these leaders kuiba mali ya umma.
Na waanze kuwekwa ndani. I wanna say this, and I say, nilisema, na sitaki kujirudia. Nilisema hivi, these leaders, one day hizo mali zenye wameibia wananchi watarudisha. Even if it take 20 years, hii mali ya Wakenya yenye waliiba watarudisha. From Kenyatta family, from Moi family, from Odinga family, from sijui Kenya, Ruto's family, hizo mali zote zenye waliibiwa Kenya, one day watarudisha. It's high time Wakenya muamke, because ni kubaya. Na I'll still say, si lazima ati ikuwe the leaders in this country wakuwa wametoka kwa familia fulani. It's high time ukichaguana usiangalie tribe. It's high time ukichaguana usiangalie pesa unapewa 1000 shillings. Ukishakula 1000 shillings, na Wakenya wanataka kusahau haraka sana. We forget too much and too fast. And that's why someone like King Kaka aliimba akasema sisi Wakenya ni wajinga sana. Mbona aliimba akasema hivyo? It was because of the pain alikuwa na feel. Hizi scandal zote tumesikia nini, mi scandal, NYS scandal, KEMSA scandal, Kimwarer Dam scandal, and those other many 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 scandals that tumesikia. Hakuna mtu ameshikwa. Secondly, hao wenye waliiba ndio bado mna embrace, mnapigia sauti pale, hey. We should not worship these politicians. Nataka, I want to give you example. One very good example. One very good example. I want to ask you this. If you go to state, I'm not asking, but I'm explaining. If you go to a country like state, United States, a leader, someone like MP, senator, is like a common mwananchi. Ni kama mwananchi. Wao wanachaguana kulingana na maendeleo yenye mtu anakuja anafanya. Politician in America, politician when akipita hapo kwa barabara na gari ama apita na Range Rover, they don't washughulikangi, they don't care. The only care they do is development. Hizi zingine sijui pesa nini nini, they don't care about, because it's high time forces man, mkaze buti. Angalia vile mnashikwa na depression, watu wengine wanajinyonga, wanachoma nyumba zao. Leo kuna mwenye amechoma nyumba zao, a police officer. Mbona mna embrace hawa watu kuiba? Mwisho wanakuja wanawakata mishahara. Na sijui kama tunapatana. And I really love Kinoti so much because Kinoti is a very focused man. No nonsense man. And that's why alipewa kiti in Africa. An Interpol from a very big city in Africa, in Interpol Association. Because he's a focused man. He's not a joking, he doesn't joke around with these politicians. It's high time leaders waanze kuwekwa ndani. No matter what. Because this is our nation. Ikifika mahali wanaiba mpaka pesa ya madawa, tunaelekea wapi? Mahali wanaiba hadi pesa ya madawa, tunaelekea wapi? So it's high time we woke up. It's high time we woke up and we think about our future and our children's future. Watoto wetu, future yao. Yeah. Hatuko man. Mistake tulifanya 2007. Mistake tulifanya 2013. Mistake tulifanya 2017. Ndio tunaenda kufanya bado 2022.
Wakenya, kwani mlilaaniwa na akina nani Wakenya? Nani aliwalaani? Mlikosea wapi Wakenya? Wakenya yani mna ushenzi na mnafaa muamke. Mna ushenzi mwingi sana. You must wake up because this man. Ndakuwa nitasema mara ngapi? This country needs revolution. Only revolution can heal this country. No other thing. Only revolution can fight this nation. Na sijui kama mnanielewa. Don't know if mnanielewa, I don't know. Because watu wameiba, yani wameiba kijinga. Wameiba kijinga sana. Na I promise them that one day watarudisha hizi mali zote wameibia Wakenya. Hizi mali zote wameibia Wakenya lazima watarudisha one day. The day forces wataamka. Because unaona hadi ma minister kabla ya kufanya kazi yenye wameandikiwa na Mr. President, kabla ya kufanya kazi yenye wameandikiwa na Mr. President, kazi yao ni siasa. Wakina Kibicho, wakina Mutahi Kagwe, wakina Matiang'i, kabla ya kufanya kazi yenye wamepewa na president, kazi yao ni siasa, porojo mingi zenye haina hata miguu wala mbele wala nyuma. Na nitarudia tena, the only legacy zenye Mr. President anaweza acha hii Kenya, the only legacy anaweza acha ni reshuffling judiciary na reshuffling ministers. Kwa imefika mahali hamfikiri kama hii ni nchi, mnaona kama huku ni kwenyu. Lakini siwalaumu. I'm not blaming the leaders. The Kenyans ndio wako na shida. Kenyans ndio wako na shida. Where am I saying this? Kenya is a democratic country. We have a right to vote for change. Na those the same same leaders wenye wanaibia Wakenya ndio bado mnaenda mnachagua. Unajua mimi nashangaa na I'm very mshangaa sana. Because the same same leaders ndio mnachagua. So it's high time we woke up na tujue tunaelekea wapi. Na I wanna ask this, eh? I wanna ask this. Nataka niulize hivi. Wakina PLO Lumumba walienda wapi? Our real revolutionaries. Because naonanga mtu kama PLO Lumumba anatoka Kenya anaenda Zambia kupigania uhuru wa Zambia. Yet Kenya kuna shida. Na sijui kama mnanipata. PLO Lumumba ulienda wapi? Wakenya wanakutaka. We want you to fight for our nation. Wakina Boniface Mwangi, mko wapi? Pesa inaenda, mmenyamaza. Mko wapi? Boniface Mwangi umeingiza baridi. You started the war. Finish the war. Because Wakenya wanaumia huku nje, wanaumia. Kama pesa ya madawa juzi ilienda. No one talked about it. Tunafaa tujiulize, Wakenya tulikosea wapi?
We as Kenya tulikosea wapi? Because there's no way tutakuwa tukichaguana watu bado wanaiba, tunachagua watu wanaiba. Our real revolutionary walienda wapi? Me, I sit down in my house and I think about Kenya. Nasema kweli, King Kaka hakukosea. Wakenya ni wajinga. Kenyans are foolish. Ni watu wa kusahau haraka. And I think the only person who can fight this corrupt government, and I'm not trying to support him because he's a royal family, from a royal family. The only person who can fight corruption in Kenya, I think, is Raila Amolo Odinga. That guy can fight corruption. And I think also the people who have stolen Kenyan money watarudisha if Raila get into power. And I want to tell these leaders, when you're a smart president, you need to play your card very smart. You need to play your card very smart. Yeah. And this country needs revolution. Only revolution can help this country. Because tumechoka, tumechoka na man, yaani Wakenya hamchoki. Kenyans, you don't want change. Vote for change. Vote for your kids' future. Just think of your next generation. Just think of your Kenyan development and economic development. And I want a leader that if he ascend to power, those money stolen to Kenyan fund should be returned. And those people get arrested. And the only person who can do that is Raila Amolo Odinga. And I'm not trying to advocate for anyone. I'm not trying to advocate for anyone. That's the only person who I know that can do that job. And I sit down and think, will Raila one day become a Kenyan president? That's what I ask myself every day. Because the best time that Raila will be a better president is when it was the best time was in 2013 and 2017. But now Raila is very old. Sasa amezeeka. Anashindwa hadi kutembea. Sasa hata akiingia pale kwa kiti, he will be lambistic as fuck. Lambistic. He will be controlled like a remote. Because amezeeka. We need you to push themselves to leadership. And what pains me is that these leaders wanaiba, wanaiba, but hakuna mahali wanapelekwa. Yet kuna forces kazi yao ni kukata mishahara ya polisi. Polisi wanajiua juu ya madeni, maloans. Yet nyinyi mapolisi ndio mna embrace watu kuiba. You know, it is very very bad. These guys anakula ugali kama wewe, anapumua kama wewe. But the Kenyan system is dead. If this is now elect, but they don't care about us. They don't follow even constitution rights. What kind of a government is this? What kind of a government is this? Ikifika mahali judiciary yenyewe imeshindwa na kazi, judiciary yenyewe, na and I'm not a feminist, imejaa wanawake. Such position hazifai mwanamke. And I'm not a feminist. I'm not trying to be a feminist in this issue. Judiciary imejaa wanawake. You don't have power even to rule out these corrupt politicians. Kenya ikifika hii stage, ni stage nyingine mbaya sana. And the same same people ndio mnaenda mchague bado 2020. Yaani Wakenya, you don't learn. You don't learn. Stop worshiping these politicians. These guys don't even care if you unakula kwako ama hukuli. They don't care kama uko na kazi ama huna kazi. And what I came to show is, hizi makazi unaziona kwa gava, these big jobs. What I came to understand is that these people are related. Yaani Kenya imefika mahali hadi kazi watu wanaandikwa venye wanajuana. Yaani common mwananchi hana power. The only power yenye mwananchi ako nayo ni kuvote. Na wanajua ikifika ni voting, tuna vote kijinga. They know that, wanajuanga hivyo. So topic ya leo ilikuwa Wakenya tulikosea wapi? Because we never learn. We don't learn. We never learn about our mistake. Ruto has been in government from 2013 to 2017 to 2022. Raila has been in government over 40 years. Sahi mkipea Raila hana power, he doesn't have any power. Ask me why. Umri mzee. Anashindwa hadi kutembea. Shingo yenyewe anashindwa hadi kusimamisha shingo. Is the same same person mnataka kupea kiti. Wakenya mlikosea wapi? Wakenya mlikosea wapi? Wow. I have nothing to say more. But the only thing that can bring change in this nation is only revolution. Real and brave Kenyan to fight for this nation.
Na nataka kurudia tena. I want to repeat this, eh? Hiyo mali yenye wameibia Wakenya, one day watakuja kurudisha. They will come and return the money they wameibia Wakenya. Because they will be these leaders. Because sasa imefika mahali sio lazima Kenyatta family warule Kenya, si lazima Moi family warule Kenya. Wenye sasa wanakuja ni common mwananchi. Ametoka from chini kwenda juu. Hizo vitu zote mmeibia Wakenya, mtakuja kurudisha. You will come and return those shambas and the pain you have caused to Kenyans, kuwabomolea nyumba Ruaraka, kuwachomea makazi zao Gikomba. Eh? Mtakuja kurudisha. Yaani hata hamna aibu. You leaders don't have even aibu. Mkiwekea watu lockdown na curfew zenye hazina maana, watu wanaendelea kuwa na depression, alafu mwishowe mnakuja mnaiba pesa ya KEMSA. Yeah? One day, one time hizo mali mtarudisha. And Mutahi Kagwe should be arrested. Hizo ofisi yake imeiba pesa ya COVID, imeiba pesa ya KEMSA hapa recent. Akawekea watu curfew, watu wakashika depression, wamesota, wakabomolea watu Ruaraka mchana hadharani, and they didn't even care about the children wenye wako nao. Mutahi Kagwe should be arrested na aende Kamiti. Aliwekea watu curfew, akawekea watu curfew, mwisho akakuja wakaiba pesa ya KEMSA. Ofisi yake imeiba pesa ya KEMSA. But hakuna mahali anapelekwa. Kenya is for 45 million Kenyans. Kenya is for 45 million people. So no intimidation. No intimidation whatsoever. So it's that time we woke up as Kenyans and we think about our children's future. Because our shenzi wameiba kishenzi sana. So even Uhuru Kenyatta doesn't have any legacy to leave in this country. I don't know even if Uhuru Kenyatta kutoka kwa hiyo power to be a president, sijui nitamkumbuka na nini. I won't even remember even if there was a president called him Uhuru Kenyatta, this country. Scandal after scandal, scandal after scandal, scandal after scandal. This country is for 45 million people, and we should not be intimidated by anyone. Wakenya nani? Wakenya nani aliwaroga? Yaani heri ya police officer, heri polisi ashikwe na depression, CID officer ashikwe na depression, ndio mtu fulani aibe pesa za wananchi. Heri ushikwe na depression Kenya, ujiue na uue familia yako na uchome nyumba yako, ndio politician fulani aibe pesa. The more you allow these people to steal Kenyan fund, the more maisha yako inakuwa ngumu. The more unawekea watoto wako maisha ngumu, their future, of education.
The more unaekea mzazi wako akigonjeka pale Gishagi, the more unaekea familia yako na pale Gishagi, watoto wako, shosho, your mama pale Gishagi, shida ya medical right, magonjwa akimshika akienda hospitali hakuna madawa. Juu ya nini? Ujinga mmejaza kwa kichwa. The more you tolerate these people kuibia Wakenya pesa, kuiba mali ya umma, the more your granny and aunties and your cousins pale Gishagi, Gatundu wanaumia. And you people never learn. You don't learn anything. Forces, you should not even allow these people to steal Kenyan fund. Do Uhuru Kenyatta doesn't have any legacy to leave in this country. Akitoka watu wanamsahau. They won't even remember his name. Serikali yake imeiba kijinga. He has no even legacy to leave in this country. I'm a Kenyan patriotic. Can't fear anything because this is my nation. Hapa ndo nikikufa ndazikwa. I was born here and I will die here. Because this is my nation. Na ili kuongea ukweli ndio kudanganya. Yaani Kenya imeibiwa kishenzi sana. Na nyinyi wa Kenya ndio kusahau haraka sana. But I know one thing, eh? There will come a time a leader will ascend to power. Hizo vitu zote zimeibia wananchi mtarudisha. Sijui kama tunapatana. Mmejaza mashamba, yaani mnabomolea watu. What kind of people are you? Mmejaza mashamba Naivasha, mmejaza mashamba Ruiru, mmejaza mashamba sijui wapi, mmejaza mashamba Gatundu, mmejaza mashamba Nairobi, mmejaza maploti Nairobi, mmepeleka pesa nchi za nje. But hamtosheki. Foolish people. Mmejaza makampuni, mmejaza mifugo, mmejaza pesa, but hamtosheki. What kind of people are you? I have nothing to say. Only God will fight for Kenyans. Only God will fight for Kenyans. I love you Kenyans. Nawapenda sana. I'm Ndichu the Activist. See you later. Have a blessed night. Hey, hello, hello. Instagram.